Wilaya ya Songwe mkoani Songwe. Wilaya hii ni moja kati ya wilaya za mkoa wa Songwe zinazonufaika na miradi mbalimbali ya maji chini ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Mradi wa upanuzi wa kupeleka maji kijiji cha Iseche kutoka kwenye mradi mkubwa wa Kaloleni unaongelewa hapa na wanakijiji hao.
Yaani nilijisikia amani, nilikuwa na furaha ya ajabu, niliona kama ni kitu cha ajabu kwa kweli. Kwa kweli naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa uongozi wote wa serikali na Mama Samia kwa kutujali sisi akina mama. Sana sana tulikuwa tunaumia, tulikuwa ni sisi akina mama. Yaani natoa shukrani zangu sana sana sana, na kama inawezekana kunifikishia ujumbe huu umfikie Mama Samia, naweza nikapiga na kigelegele kwa kweli kwa ajili ya
Maji yanasaidia kwenye swala la ujenzi, na kwanza maji ni uhai. Kila mmoja anatakiwa aoge, kila mmoja anatakiwa anywe. Kwa hiyo sasa maji yale tulikuwa tunapata kwa umbali wa kilomita 8, kuoga ilikuwa inakuwa shida, labda tunatunza tu maji ya kunywa, maana sasa ukioga utakunywa nini? Lakini kwa sasa hiyo habari ya kusema kuwa si kuoga, si kufyatua tofali, sijui kujenga nyumba, maji yako nyumbani, shida imetatuliwa. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuona sisi watu wa Iseche, kwa sababu sisi toka mwaka 79 tulipohamia hapa, yani tabu ya maji tumekuja kuokolewa mwaka huu, na sijui ni ndoto gani ambayo mama ametuona.
Naye kaimu meneja RUWASA wilayani Songwe anaeleza maendeleo ya mradi wa upanuzi wa maji wa Kaloleni wilayani Songwe.
Baada ya serikali ya Mama Samia kutuletea fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi ili kuwajengea wananchi wa Iseche waweze kupata huduma ya maji, tuliona basi ni vyema kwa kutumia mradi huu ambao unatoa huduma maji Kaloleni. Basi kwa kuwa tunacho kisima ambacho kina uwezo mzuri, kisima ambacho kinazalisha maji lita 20,000 kwa saa na urefu wa kina mita 120, tukaona basi tukitumie hiki ili kuwezesha kufikisha maji katika kijiji cha Iseche na wananchi wale nao waweze kupata huduma ya maji. Tangu mradi ulivyokamilika, ulipoanza kutoa huduma, ndani ya wiki 2 tayari tulikuwa tumeshapata wananchi ambao walikuwa wameunganishiwa maji majumbani, takribani wananchi 53. Kwa hiyo mradi uko vizuri, unatoa huduma na wananchi wanafurahia huduma hii. Mpaka sasa tuna wateja 50 na wateja 63. Tulianza na wateja 53, sasa hivi tuko 63.